Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuposti hii video ya mwanadada Rushaynah ambapo alikuwa anarekodiwa hii video bila filter na wala usoni mwake alikuwa hana makeup. Sasa akawa analalamika kwamba unataka Watanzania waone sura yangu na waseme mimi ni mchachu, sitaki.
Saidi, hapo unajua unanizoom Saidi. Watanzania waje waone sura yangu ni chachu, hapana. Saidi, hapo unajua unanizoom Saidi. Watanzania waje waone sura yangu ni chachu, hapana.
Unaona bwana, sasa hii video bwana imepostiwa hapa na Juma Lokole, na Juma Lokole akaja akasema kwamba kumbe anafanana na marehemu bibi yangu binti Salum. Kumbe anafanana na marehemu bibi yangu binti Salum. Rushaynah akaja akamjibu Juma Lokole kwa kumwambia kwamba cha ajabu nini sasa hapo, alafu akacheka. Huyu akaja akasema umependeza bwana, wakuache Mrs Haji OG. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema muacheni Rushaynah jamani, mlitaka Dogo Sergeant aonekane Wizkid. Huyu akaja akasema huyu dada bwana ni mrembo, nilimuona Mlimani City. Huyu akaja akasema Juma Lokole naomba uifute hii tafadhali. Huyu akaja akasema wa bei ya jioni Ilala pale. Kwa sababu kwamba mbona sisi tunatembea na sura chachu tu aibu, kwamba mbona sisi tunatembea na sura zetu chachu tu siku zote. Kwani vipi? Ngoja nijiangalie tena mpaka nimeogopa. Aliye karibu na wewe achukue simu hiyo. Kwa sababu kwamba hivyo unajua binadamu ana roho mbaya sana. Eti ona mbu alivyo mdogo ila kofi analopigwa ni huzuni. Huyu akaja akasema kwamba sio chachu tu ni chungu. Kwa sababu kwamba mbona bado ni karembo. Kwa sababu kwamba mzuri sana hata ukiwa bila makeup. Sura imekwiva. Watanzania nauza supplement za kuleta hamu ya kula. Okay. Kwa sababu kwamba bado ni mzuri tu. Marehemu bibi yako angekuwa hivyo Juma, ungekunywa maji. Kwamba tungekunywa maji. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni mzuri tu hata bila filter. Kwa sababu kwamba ni mzuri sana na hapo hajabandika mafilter. Huyu akasema kwamba hivi ni kwa nini wanaume nikawatumia? Okay. Kwa sababu kwamba bado ni mrembo tu hata bila makeup. Kwa sababu kwamba wabongo utasikia wewe bado ni mzuri. Kwa sababu kwamba Juma mbona bibi yako? Kwa sababu kwamba mbona toka muda tunajua kama huyo dada ni mbaya. Kwa sababu kwamba mbona bwana ni mzuri tena sana tu. Huyu akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba du kama nyama mchemsho vile. Kwa sababu kwamba bado lakini ni mzuri tu. Huyu akasema kwamba ungekuwa zako Morocco vacation sasa hivi aisee. Ungeacha ujuaji. Huyu akaja akasema mbona mzee hivi jamani? Huyu akasema kwamba ni mzuri, kwa sababu kwamba mashallah mzuri. Huyu akasema pia kwamba ndo maana Manara au basi bye. Naenda kuoga jamani, nitakuja kumalizia. Kwa sababu kwamba ni chachu kweli kweli, hata sio uongo.